Relax. Sasa sikiza,
Kama.
Mm.
kuna kitu moja najua hamjui,
Sasa kitu gani?
Mm.
na hiyo ndio nataka niwafunze leo.
Hiyo ni kweli.
Eh.
Naona hii Kenya kuna mtu mmoja peke yake mwenye ako na namba ya Rihanna.
Mm. Mm.
Mtu mmoja.
Nani?
Hao watu wengine hawana.
Mm. Nani ndo?
Unanielewa? Sasa juzi nilikuwa nataka kumnunulia lunch.
Mm. Mm.
Guess Rihanna anatumia pesa na nini?
Mm.
Na nini?
Pochi ya biashara.
Hiyo ni kweli.
Lakini hauwezi elewa, unaona?
Hiyo ni kweli.
Lakini bro, nikuulize.
Juu ukiwa na akili ndogo utadhani ni uongo na kuambia saa hii.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
Sasa ona kama huyu.
Mm.
Unafikiria aje?
Lakini bro, wewe uko hapa Kenya.
Mm. Mm.
Sasa si Rihanna ako na pesa mingi, sasa utambaia aje lunch?
Utambaia.
Wasichana hata wakiwa na pesa lazima utawabaia.
Hiyo ni kweli.
Sasa
Eh.
Mm.
unaona watu wa South Sudan na Sudan mzima,
Mm.
Eh.
Mm.
hao watu hawakuangi weusi,
Ati si weusi.
Hiyo ni kweli.
hawakuangi weusi.
Aje sasa?
Hiyo.
Watu wa South Sudan wote, hata uone anakaa aje, hao watu wanakuanga wazungu.
Mm. Mm. Mm.
Aje sasa?
Hiyo ni kweli.
Ni kitu moja tu yenye wanakuanga wamefanya, wameficha white, lakini hauwezi elewa,
Eh.
Eh, hiyo niliambiwa na watu wa kampuni ya rangi.
hauwezi, hauwezi elewa, especially ukiwa na akili ndogo, hauwezi elewa.
Hiyo ni ukweli. Mm. Hiyo ni kweli.
Unaona, endelea kupiga hizo hesabu zako
Mm.
Lakini bro, hata sisi wenyewe tukiona yenyewe, si wanakuanga weusi.
na akili yako inatoshana na pesa uko nayo saa hii.
Hiyo ni kweli.
Sasa hiyo ndio kitu hauelewi, wanakuanga wameficha white.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni hide and seek.
Wewe umewahi ona mtu wa South Sudan mwenye hajaficha white?
Hakuna. Hakuna.
Umewahi ona?
Lakini
Wewe unadhani kampuni ya Kiwi ilitoka wapi?
Mm.
nasikia ni nyeusi.
Achana nayo.
Mm. Hiyo ni kweli.
Chukua kitabu uandike hizi points ndio zitakusaidia kwa relationship.
Hiyo ni kweli.
Andika hapa.
Mm.
Sasa kuna story nyingine nimetaka kuwapatia,
Eh.
Mm.
lakini naona ni kama hamtaelewa.
Kwa nini sasa?
Tutaelewa.
Mungu hapendi vitu fake.
Mm-mm.
Aje sasa?
Unaona Mungu mmoja mwenye huwa tunaomba hapendi vitu fake.
Mungu mmoja. Hiyo nilisikia China.
Unaona?
Eh.
Mm.
Unaona hata ukiwa unamuomba aji
Eh.
Mm.
na unaomba ukiwa na fake ama umevaa vitu fake,
Eh.
Mm.
Mungu hata kusikiza.
Hiyo ni begging.
Ni poa sana kukua real.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Juu sasa unaona kwa Biblia wakati Moses
Mm.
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 ali approach the burning bush,
Mm.
Eh.
Mungu alikuwa amemwangalia hivi,
Hivi.
akamwambia toa viatu.
Mm.
Unajua mbona Moses aliambiwa atoe viatu?
Ah.
Kwa nini?
Juu alikuwa amevaa Jordan Bwakni, na Mungu hapendi vitu fake.
Hiyo ni kweli. Hiyo niliambiwa Githurai, hiyo kitu ni ukweli.
Unanielewa?
Lakini sasa John, bro
Kana flow,
Kana flow.
buda, lakini hapa kwa
kana flow.
Mm.
Hauwezi elewa.
Mm.
Na kama hauelewi, na achana nao basi.
Mm. Mm.
Tuko pamoja.
Mm.
pamoja, lakini
Andika hiyo point itakusaidia kwa matanga.
Hiyo ni kweli.
buda hapa kwa ai.
Sasa sikiza hii nayo, na lazima ukuwe keen.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati nikiwa class 4
Mm.
Eh.
nilikuwa nafanya mtihani napata 4 kwa kila mtihani out of 100.
Mm. Mm. Hiyo ni genius. Hiyo ni genius hiyo.
4 out of 100.
Hiyo ni genius.
Na sio ni dhanda.
Waambie tena.
Hiyo ni genius hiyo.
Wewe unasema genius 4.
Mpaka walimu, sikiza, mpaka walimu wakaita wazazi
Profesa bana.
Eh.
Mm.
wakamwambia mtoto wako hata akifanya mtihani gani anapata 4 pekee.
Mm. Genius.
Walikuchapa?
Ndio wakarealize niko na shinda moja,
Mm.
Gani sasa?
Gani?
nilikuwa na forgetting problem,
We.
lakini kama hauko keen
Forgetting problem.
hauwezi elewa, hauwezi, hauwezi elewa.
Shida ya kupata ine. Ah, hiyo niliambiwa na mtu wa miwani hiyo kitu.
Andika hiyo, hiyo inaweza kusaidia
Macho ine. Mm.
Lakini bro nikuulize.
ukiwa mbinguni.
Hiyo ni kweli.
Iongeze hapa, andika hapo, watu wa miwani.
Mm. Hiyo ni kweli.
Haya, sasa
Lakini bro nikuulize before uendelee.
Mm.
ungekuwa unauliza maswali kama hizi high school, saa hii ungekuwa Harvard. Sawa sawa.
Angekuwa hapa.
Sikatai, lakini bro ukipata 4% sasa
Kwa hivyo usikize kitu yenye nakwambia. Sasa imagine hiyo story, achana nayo.
Mm. Mm.
Imagine siku moja giza ichelewe kukuja,
Mm.
giza.
Eh.
si tunaweza kuwa na siku mrefu?
Eh, hiyo niliambiwa na Besigye.
Tunaweza kuwa na siku mrefu sana.
Hiyo ni ukweli.
Ama imagine siku moja tu hivi tumelala ndani,
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
alafu tutoke nje tupate nje ilisikia baridi ikamboeka ikaingia ndani.
Mm. Mm.
Aje.
Eh.
Sasa tutakuwa nje ama tutakuwa ndani?
Nje.
Tutakuwa nje ama tutakuwa ndani? Jiulize hiyo swali.
Lakini si tuko ndani.
Unafikiria.
Uko ndani na nje iliingia ndani. Lazima ukuwe keen ndio upate moral lesson. Tunaelewana?
Hiyo ni kweli.
Nje ikiingia ndani.
Hiyo andika, itakuwa kwa mtihani hata kama hauko shule.
Si nyote mko ndani.
Achana nayo, andika hiyo.
Mm. Hiyo ni kweli.
Sasa
Yeah.
Mm.
after hiyo point, leo sitaki kuongea sana.
Mm.
Eh.
Mm.
Nataka niwaache na kitu moja pekee yenye ni moral lesson.
Mm.
Moral lesson.
Kuna majina mwanaume hafai kuitwa kwa hii dunia.
Mm.
Kama gani?
Mwanaume mbona unaitwa Titus?
Tai.
We.
Usiendelee.
Hiyo hata siandiki, hiyo inaeleweka.
Achia hapo.
Hiyo inaeleweka.
Kama hujaelewa, achana nayo. Nipatie koti yangu.
Titus. Hiyo si kitu ya kuexplain.
Niko na harusi ya kushika.
Hiyo si kitu ya kuexplain.
Sasa sio ni Mungu, hiyo ni majina Mungu alipeana.
Titus.